Iko Nini.
Iko Nini.
So yeah, kuna hii story moja nilibaki nimereact this past weekend. Ilikuwa ni story ya Robert Burale, unajua, and ilikuwa story moja Burale fakini kabisa.
Mm-hmm. Mm. I thought your T-shirt was in the support of that.
And yeah. So wasawa wait watch, tuli have a very interesting guest, and I was telling the guest that I wore this as nini stories za Burale. So hiyo wacha wachukua mbele.
Okay.
But sasa leo asubuhi, of course, Alex Mwakideu had to go on radio, and this is after his podcast with his sister, and he was asked kama alikuwa ameset up Burale.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Najua, wacha tusikiza kila alisema.
Yeah.
Stori zote ulikuwa uzijua Alex wewe?
Wallahi Mwashumbe, nilikuwa sijui.
For real, for real, my brother.
Mungu mmoja wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Nilikuwa sijui bro.
Na kwani hii Alex?
Kama kuna kitu nilikuwa najua pale ni ile story ya kuomba hela.
Ehe. Kuomba hela.
Ile ya kuomba. Na hata kama alimuomba Rozina mwenyewe pia sikujua, nilijua hiyo mambo ati ya honeymoon.
Hiyo. Ndio. Ehe.
Nilikuwa sijui.
Ehe.
Mambo ati sijui mara tatu kujaribu kutoka.
Ndio.
Nilikuwa sijui, nilijua na wewe kwa hiyo show.
Ndio.
Mambo ati alishika kisu.
Ndio.
Nilikuwa sijui, iliniuma sana by the way.
Ehe.
Ilinisikitisha sana.
Was trending pia. Hey, it is trending all over.
What was
Yeah, so mecheki anasema that by the time alifanya hiyo interview, he knew nothing about the sister except stories za kuomba do.
Mm. Mm. No. Okay. Okay.
Because ira ya moja inaitwa Burale.
Yeah.
One of the funniest stories about him that I ever heard was years back. Na ilikuwa ile time ya udem anaitwa nani, anaitwa nani, Nini Washera.
Ni Washera, yeah.
So Nini Washera alitokeaga akasema walipatana na hii raya isiyo ya kawaida. This was back in the days.
Mm.
And there's a few things that I remember alisemaga kwa hii story.
Mm-hmm.
Kitu ilikuwa funny kabisa ni first of all how the episode was called.
Mm-hmm.
So nataka usomee raya za kawaida vile jina yenyewe ilikuwa inaitwa. Nataka tu angalie screen jo. Angalia jina jo.
So,
Mwana jo.
You know, my con story.
My con story.
Okay. Na si mahindi.
So yes. So dem alipatiana story ya how alimitingi Burale.
Yeah.
And with this story I always look at it from two angles, and that's why I never judged him.
Yes.
Akikam to stories za okay, wacha tusikize part of what she said.
Mm.
My con story. I feel like it's so average, but then it really got me in the gut, right? In about 2004, 2005, I'd saved up money. My life was all about I'll never take a loan. Everything that I want, I'll buy it cash. So I'd saved up money and I was looking for my first car. And in that period of time, I remember I was one of those chicks who used to just think that the fact that the feminist movement had happened meant that I had to show off my ability to get what I wanted as a woman. So I bumped into a guy at a club and he looked fantastic. And I hit on him. I bought him a drink. I asked him out on a first date.
Nasikia hiyo, I hit on him, I bought him a drink, I whatever, asked him out on a first date.
Mm.
And I think this for an African man inakuwaga double-edged sword, 'cause as much as tunataka dema tukatie, pia tutaki dema tukatie. You understand?
Yeah, because inaondoa the thrill.
'Cause inaondoa the thrill. Alafu pia as an African dude tutakuwa zile za like, ooh, dem you fanyaga hivi na other dudes, am I the first one?
The hunting, yeah. Mm.
And 'cause so I understand why Mr.
Mm.
Burale reacted the way he reacted.
Mm.
So ama wokikatiwa wofilaje, ama kulikuwa nakatiwa back in the days, how did you feel?
Okay, a few times. Hata siku nilikuwa nakatiwa. Okay, it has happened.
Bado nakatiwa, eh?
No, nasema ati siku.
Nataka wife arushe, unajua saizi nakuchukua za Christian man.
See, but of course mse feel ni aje sasa, what am I supposed to do? Because sasa now unajua jamaa anakuanga umejiprepare na mapunchline na nini. But sasa when that is taken away from you, uko like, sasa nafanya nini hapa? You feel like you're babysitted. Kuna ka thrill.
You end up Jeki, end up covering your nipples, eh?
Maybe twisted.
Okay, so wacha tuendelee na story zao dem, eh?
Yeah.
Okay.
And we met at the Stanley, where he promptly bought me a glass of juice that should have been the clue to the con. So I'm looking for a car and I'm just telling everyone about it. So when I tell him, he's like, oh, I'm a car dealer. So Mr. Car Dealer and I now start discussing what kind of car do I want. I'm feeling his vibe, so I'm very sexually attracted to him. And then he's being the guy who's not allowing me to have sex with him. So that's frustrating me on a sexual front, right? But also making me wonder, is he a keeper?
You know? So I decide I trust him at some
You guy, he's
Umesikia hiyo jo? So hiyo the same thing, she was sexually attracted, alafu yende anadai sex. So I think with that, as I keep saying, it's a double-edged sword for a woman with an African Yes, plus with an African dude, you're like, najua kusi tumezoea kuomba, sitaki uiofa, najua.
Yeah. She wanted to drive a lot of things at the same time. Yes. Yes.
So I understand why he'd be like. So hapo hapo niko na yeye, but still now in hindsight, 'cause msemaga hindsight is a mother father. In hindsight naona hii dude, Rozina alikuwa nadai ngono, ikasema z nini, alikuwa nadai ngono, ikasema z. So nikakam nikafikiria juu hii raya, alafu ikasemekana at some point udem anaitwa Rozina anasema alipataga hii raya like ilikuwa imefunguaga pages of gay pornography, sindio? So nikaona this dude has that Kikuyu philosophy, na kwa ile the Kikuyu philosophy lenye wambiaga dem, thiokiomaga enda ukikauka jo, literally jo, iko na chama dem stick, yeah.
The ninis.
Inacha dem akiwa wet, namwambia jo enda ukikauka,
The Kiova.
inabidi jo wanaenda tu akikauka jo, 'cause damn, like at what point?
So yeah, mi naona ni kama hii ilikuwaga nini, like reverse psychology yake.
Yeah.
The fact that anajifanya saint and then he's not komongaing.
Yeah.
Jina ilibam. He's not komongaing them. So they feel that urge of kugenerate trust around him. Because it's like, oh God, this is a real man.
But still unajua, as a dude, skiza, susamaga every man iko na vichwa mbili, kuna kichwa bigi na kichwa ndogo, na kichwa ndogo ndio kuingiza kwa shida mob.
Yeah. Na ile ingine ikikataa kufanya kazi. Yeah. It's always active.
So we try kuimagine dem anakupatia do, utakataa kuigonga if you are heterosexual homosapien? Najua in hindsight, sasa tunaangalia hizi stori zote in hindsight, as a heterosexual homosapien utataka kuitandika. That comes with the territory, najua, unless ikuwe ni something amedu inakuput off.
Kucement the deal. Yeah.
So tunasema ude moja maybe hakuwa amebrush meno vizuri, sindio? But sasa ikikuwa ni wawili, najua if two girls are coming up with the same story, like hii dude never wanted anything, because zile za like something does not make sense here.
It can't be. Yeah.
Yeah.
Na si ati ni wasupa wote, eh?
Yeah, so watu wamekuwa wakitokea kubonga juu ya ya kawaida. Sasa sijui tuanze nani, wacha tuanze na Obinna. So Obinna reacted to this whole story. Alafu pia kabla hata tucheck Obinna, wacha ni remind wase kuna nilibaki nimereact to hii story and I used a clip of nani, nilitumia clip ya nani anaitwa nani huyu boy ya Dr. Kingori, and I felt like people didn't understand Dr. Kingori because Dr. Kingori was a joke. He was joking that what if it was a setup. Alafu saa pia mi nikauliza wase what if it was a setup, and then I broke it down. Asa zizi, she stole her truth. Kingori, he's a comedian. To relax kidogo ikikam to story kama hiyo. I feel like kuna times hutakigi life too seriously, unajua, like wewe ukisikia Kingori amedu kitu, what the hell do you think first? Unajua unafikiriaga it's comedy first, yes?
Yes.
So yeah, wacha tusikie Obinna.
This is what I've learned from my similar situations that have come on the public domain. Number one, it shall come to pass. Yeah, so it shall come to pass. Time will heal anything. Whatever scandal it is, how big it is, time just comes and somehow it'll just, you know. Yeah, so time is what is needed for both parties.
Okay, so wacha nikuulize, do you think hii ni kitu itahiliwa na time? Because they separated 13 years ago and this story has just come out. Is this a story about time? And Burale was able to wiggle out of story ya Nini Wachera.
As a con.
Yes. How do you think he's going to wiggle out of this one? Because this one brings a whole other angle. She still confirmed the con stories, sindio? But brought another whole dimension of yeye na kupenda ngono za jinsia moja.
Okay.
Yeye kuwa mtu wa upinde wa mvua. Yes. So yeah.
Kupindua.
So do you think hii ni kitu ya time?
Ama kupinduliwa.
Yeah.
Maybe the timing of it. Why wait all this time? Maybe ni ile at some point mkiachana mnapatiana that, respect, like whatever we did, wacha tuike hapa.
Yes.
But I believe The timing of it is something that's packed. Eh? It's something that maybe is not even in a public domain. Because someone to actually go on record na kupatiana such allegations na ni partner wako na anajua ita dent image yako. It's not something you just wake up and dress and just go and turn on a microphone, because unajua it will be scrutiny on your side and also the other side.
Yeah.
So for him, if he's going to well, nini, we go out.
Yes.
Umse anajulikana kwa, is he a pastor anymore?
Yes, he's a pastor, and he's also, apart from being a pastor, he's also, what is it called?
Of course.
He's a motivational speaker. Najua.
He's going to use it. He's going to ride with it.
Yeah.
He's not going to, atasema like these are things that you only face at the top.
Yeah.
Yeah, ataitumia because unajua wale watu wanatafutaga, if someone is coming to you na ashajua wewe ni motivational speaker, hata by the time ujaongea, eh? Anajua tu whatever is going to come out from your mouth is going to be kitu ita maybe you've thought of it na it's perception ya most of the guys that who actually subscribe to these life coaches. Na kitu ya kwanza atasema like, you won't face any problems ama have enemies uko huko chini, but when you rise, these are the things that come up even from someone you trusted, and ataitumia, she's going to ride with it. And the fact that he's a leader of some certain group of flocks, he use it, he used this against, he used this against the nani, Mwakideu sister, ataitumia na and I would actually, I know actually, because that's how people are.
Yeah, 'cause wamemtetea.
And I actually nani, vile Obinna anasema, like, is he going to weather out the storm? Yes, because of the people he controls. Ye ashajua how to trick wasee kuingianga kwa nini yake.
Yeah.
Yes.
So amekuwa akitetewa na wasee, and part of the people that walimtetea, ili hii nilifind funny kabisa.
Yeah.
Atheist Society of Kenya jo.
Hey.
Inaitwa Atheist in Kenya. So Atheists in Kenya walirelease a statement, and what's
Na si mtu wao. Okay, that's interesting.
his statement ilikuwa inasema Robert Burale's ex-wife Rozina Mwakideu has opened up about her marriage to Robert, describing the period as her biggest mistake and revealing the red flags that led to the collapse of their union. Mwakideu is obviously dealing with a lot of bitterness and resentment. 12 years after her split from Burale, clearly she hasn't moved on. She is a petty, nasty, and vindictive ex who wants to tarnish Burale's reputation. We urge Mwakideu to work on her emotional healing. She should seek counseling and therapy to speed up healing and forgiveness. The Atheist in Kenya Society stands with Pastor Robert Burale. Then kakuwa ni signed by Harrison Mumia. What I found super interesting about this story ni hapo jujo ilikuwa shared kwa Insta story, Insta stories za Burale.
Oh, another.
No shit. Yeah.
Yeah.
Ati alafu mtu alikuwa ameandika ati alafu pia Burale masheito pia wamesimama na wewe jo.
Yeah.
So si ndio tunaitwa masheito.
So unasema he's siding with the devil's advocates.
Yeah.
Mashetani wenyewe. But that's desperate, si ndio?
Yeah.
Yeah, like
Because he shared it himself. Angeacha tu, like, I'd not share the atheist in Kenya society if they defended me if I was a believer and I was a pastor. Najua it's like mimi kufanya kitu alafu you're a believer alafu shetani kutokea, mimi kama shetani pia nimejua yeye hajafanya hiyo makosa. Like, cheki, it makes no sense.
Yeah. Like his battles are being fought even in realms he couldn't believe it.
This alafu this actually, according to me, ni red flags.
But for me kidogo, like every society na relationships.
Eh. Unajua vile wako confident, umecheki vile wako zile za we know, unajuaje jo? Unajua, 'cause mimi naambiaga say one thing I know is pattern recognition. So through udem anaitwa nini Washera kusema that aliofa sehemu nyeti, umse akasema no. Rozina akakuja na the same story, niliofa sehemu nyeti, umse akasema no.
Different timelines.
Yes, after very many years. Alafu hapa katikati the guy himself is on record saying that no woman, no woman anaweza tokea aseme that in the past 13 years amemdinya. He said it himself, no woman. Nikaambia watu the keyword is woman.
The womb.
Cheki, cheki, Bob Marley, no woman.
Yeah, no, man, no.
So kuna hizo. So through my pattern recognition, I'm like, something is off, najua, and I have to believe them.
Yes. Mm.
These are two totally independent women and they say the same thing, is he does not like, because musemaga kama kuna kitu ishaniingiza kwa shimo mingi ni kutafuta shimo.
Mm. Yeah.
Najua like kutafuta ile shimo jo kuleteaga shida jo.
Mm.
Hii anashaambiaga wasee vile aliambiwa na raya fulani ya DCI that niko nafuatwa jo, na hiyo ni jua kuingia kwa shimo sifai kuingia.
Mm. Mm.
So I know the power of women and I know like how much trouble has sex brought to men. I think kuna even a stand-up comedian fulani ilikuwa, I think ni Jim Jefferies, eh?
Mm.
Jim Jefferies alikuwa anabonga juu ya ati akiunderstand LGBTQI, you understand except A.
Mm.
Anasema asexual yuko kila mtu hapa yuko hapa juu ya ngono jo.
Mm.
Asexual, we unaga interest na ngono.
Asexual.
Mpaka akamalizia akasema, unajua shida ngono ishainiingiza wewe.
Mm. Of course.
So with that in mind, the fact that umse alikuwaga na zero interest na amadem just shows you
Mm. Mm. It should, yeah. Alafu the fact that what he was watching, eh? Yeah, but shida, of course, whatever it was highlighted.
Hiyo kuwatch tutakuja hapo. Nilikuwa nataka tuende tu na zile za watu wacha tuanze na watu wamemtetea.
Okay.
Kuna raia anajiita Silas Chepkeres Jakakimba.
Mm.
So Silas Chepkeres, I'm going to say umse si follower wa Maverick Aoko, because angekuwa follower Maverick Aoko, he'd have stood this one.
Mm.
Unajua ile ni let this sit this one out, ange sit out.
It's like,
Unajua alisema Robert Burale stands taller than the prank of that Kaloki lackadaisical interview recently done by Rozina Mwakideu on her family's podcast outlet. Sikia hiyo jo. Fact is, the biggest mistake she has made in life is not her 10-day celibacy that she wants us to tear over. It's her inability to identify a mature therapist to aid her in functionally moving on 13 years later.
mm.
She postured unkindness, bitterness, and spewed a cocktail of falsehoods and half-truths on the persona of a folk who the whole world knows has a personally documented and lived story of resilience and fortitude and the rare ability to pick himself up from a 2-minute marriage that didn't work for reasons Burale has always graciously elected to keep back end to a space of grace, hope, abundance of anointing to shepherd the faithful and minister the world and more. Feel awkwardly ashamed, Rozina.
Hmm.
Skio, feel awkwardly, because just feeling ashamed is not enough.
Mm. Question. No, it's be awkward about it.
You feel awkwardly ashamed, Rozina. Kitu moja imenibamba ni ira inaita from a 2-minute marriage.
It's marriage, yes.
So Rozina iko, all I wanted was 2 minutes of dick. Just 2 minutes of dick.
A 2 minute man.
Yes.
She could have settled for that.
Yeah. So here I am.
Mm. Mm-hmm.
His statement inakukaliaje? Na ushaisikia kajua Jakakimba before this?
Not much sana. But nimeona kitandikwa na Maverick.
Yes. So vile Maverick kumtandika, do you think this was a good statement for him to release? Because now this unajua, of course Maverick just talks a lot of shit, so we can never take her seriously.
Mm.
But ukienda kwa page ya Maverick alafu uandike Jakakimba jo, zile vitu kujaga hapo jo.
Kuna zenye nimeona hapo niko like, hey, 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 hii una need zingine una need hata security clearance.
Yeah. Even skiza jo, Ian,
Yeah. You feel awkwardly ashamed ukisoma.
imedrop, skiza, imedrop right now from Maverick jo.
Si ndio? Yes. Yeah.
Like by the time tuna record ni 36 minutes ago.
Okay.
Niko Jakakimba amerudiana na his wife Florence after she threatened to reveal that he sleeps with and has his nudes with, then akamwita bisexual jo.
Mm-hmm. Mm.
Yeah. Alafu ikaendelea jo.
Mm.
Donald Nye has been his husband for years. I hear he wrote a statement about me on FE.
Mm.
What he wants, what he'll get.
Mm.
So this is what I was saying. Like, why?
Mm. Mm.
She's been saying this. So this, amesema hii 36 minutes ago.
Yeah.
Before hii 36 minutes ago, by the time tuna record, si ndio? Alikuwaga anasema hapa, this is what she wrote on the 18th of September 2025.
Mm.
And as we say, these are not the views of Iko Nini. These are the views of Aoko.
Jack Aoko end.
Alikuwa ati, yes, I asked for forgiveness, but a lie is responsible for the broken marriage of Jakakimba. Anarudi kwa nyumba 2 a.m. after mtu wa nduthi amechimba. Wajua nani? Nani inaitwa sasa hapa Alai ndiye anaitwa mtu wa nduthi.
Mtu wa nduthi, yeah.
Because Alai kuna kuwa na fake story ati Alai mtu wa nduthi.
Alafu pia kuna kwake kuna mtu wa nduthi. A real mtu wa nduthi.
Sikia jo, ati Silas is GAY.
Eh.
His boyfriend is Donald Kipkorir jo. Sikia jo. So hizi ni udem utoa. How do you defend another dude after such rumors? People will be like, no, just defend the dude.
Yes. And if not,
Don't do it, man.
na hii raya ishaitoka ikasema, ye upenda nyese after allegations za nani, za Aoko Jakakimba.
Nani? Si hajaisema. Ojo Aoko, I look at Aoko hivi. Aoko sema a lot of wild stories. Aoko alisemaga jo ati Raila alikuwa na dinya mbocho wake jo. Unajua kuna zile jo zinakuwaga.
Na akamwondoa serious.
Yeah, unacheki hizo jo.
Yeah.
Ati Raila alikuwa, no, wanasema wanapenda. Sema wanapenda hii. ODM.
Kitendawili.
Panua panua. Wacheki. So no one takes her seriously, but in such a scenario, musemaga there's things you can sit out.
Yeah.
Like, I'm going to sit this one out. Najua why? Because someone else started a rumor and then comes out a story that this man might be nini. Alafu musemaga kuna msaliniitaga an advocate for LGBTQ. And what I can say is, musemaga, treat humans the way you'd want to be treated. So I have no problem with anyone's sexuality. What I have a problem with is when straight men wanaingiza madem into a marriage and end up, because this scars a woman for life.
And they know they
Unajua hivyo? They never recover. Because first of all, what a doubt if they are pretty, so I have a problem with that. But yes, so after kusikia hizi za Aoko, because I doubt you knew Jakakimba. Do you think, unaagree na mimi he should have sat this one out?
No, you guy, hiyo ni kama jitia kidole kwa haga jo. And actually his ass was on the line. But he decided to kupanua panua. If those were the allegations zenye amekuanga nazo, na niko sure huwezi na watu wanaaccuswa na watu wa nduthi, they are also prominent businessmen in this town. So any word yenye uko attached nayo kingono na jinsia moja, jinsia ni gender.
Yeah. Yes.
Yes. So ni kitu I'm sure even if it does not follow nani anaitwa nani, Maverick, eh? Hizo documents ishailand ama ashaionyeshwa, wewe umeona vile kwani unakuanga hivi? Juu pia hata maybe close friends wanamuuliza, ni aje? Kuna mtu anasema nyinyi mnapenda
Yeah, mnapenda nini hicho?
kupanda na miti. So for this one it comes out as maybe they are very close.
Yeah.
They are very close na Burale.
Yeah, anamjua like that.
Hiyo defense, hiyo awkward defense.
Yeah, 'cause hata kuita 2-minute marriage, kuita 10-day celibacy.
That awkward. Yes. And I dismiss a lot of things mpaka that family outlet.
'Cause it was not, Yes, because no, first of all, it was not a 10-day celibacy.
Yes.
Walienda honeymoon. Now, let's say the honeymoon was 10 days. There was a whole 30 days in bed. Kwa okay, iya nocha nikuulize hii swali. You are much younger dude than me.
Yeah.
Unaweza na dem for 30 days kwa the same bed. Na dem unajua she expects you to behave in a certain way. Na haujai muomba even once kujua if she'll say yes or no.
No, that's even Ian on another parallel universe is not doing that.
You understand? So that's why it's
Yes. Guys, always it's not, it's nature. There's something you get. Ukiingia tu kwa into between the sheets, alafu uguzishwe tu kahaga. It does not, of course, knowing that ni someone of the opposite sex, eh?
Yeah.
It does not matter. It will register. Unajua saa hii kichwa ikikataa kuregister, hii ingine unajua inakuanga up, eh?
Yes.
Ni kama ile instant generate. Sima zikipotea ingine ina.
Yeah.
Yeah. So ni awkward, you guy. Ni awkward, as in a whole no, unajua sasa honeymoon, this happened kwa honeymoon yao.
Yeah, pia kwa honeymoon walienda sasa South Africa.
Hakumguza.
So they did the whole 30 days wakiwa hapa Karen. Then wakaenda honeymoon, and then wakiwa kwa honeymoon, then what ended up happening, like he still didn't touch her. Najua. 'Cause imeni remind ile joke ya Jim Jefferies. Naka Jim Jefferies alikuwa na joke juu ya panda.
That's very touching, you guy. Yeah.
Kwa sema vile the pandas are going extinct. Si ndio? And alikuwa anasema that he feels nothing for the pandas.
Jua hazipandani.
Yes. So watu wajui pandas ni bears, eh? There's some form of bears.
So these bears are not, they are going extinct. And this is what Jim Jefferies said. And this joke stayed with me because he joke jo, okay, acha tuisikize.
Aren't pandas a bunch of cunts? I'm done with pandas, and I'll tell you why, right? Every fucking living creature loves pandas. The panda doesn't have a natural predator on the planet, and they're dying out because they're fucking dicks. Fuck them. Let them die out. The pandas don't fuck each other, therefore they don't have babies, therefore we've got no fucking pandas. They're dead weight. Let's lose the fucking pandas. We've tried. We have fucking tried. We, the human race, put pandas in cages together and try to help them fuck, but they don't. We go, there's a panda. Go fuck the panda. And they just look at each other. You put me in a cage with anything. Anything. And after a week, I'll fuck it.
That's what I'm wondering. Like, akini unachiki nani usemaga with anything, anything.
Yes.
That means as a heterosexual homo sapien, sindio?
Anything, yes. Mm.
You have this person next to wewe. At some point you'll react in a certain way.
Yeah.
So but nani akamtetea? Maitwa nani yo?
Mm.
Jakakimba akamtetea.
Mm.
But now, before hata tuangalie hii story, one thing musemaga, if you find a man who's obsessed na kitu, you have to ask yourself, why are they obsessed with this? So mi nikido my reaction, I'd only watched him akibash gay people. You know, I don't listen to him.
Mm.
So nilimwatch akibash gay people on Mwakideu. Kumbe it's something that he does. So nani anaitwa nani ndo alibaki ameshare hii story, anaitwa nani msee mwingine?
Mm.
BNN.
Mm.
So acha tusikize huyu msee jo. Aliendaga, I don't know which podcast was this, and akaenda dio hapo tu kuraruka na gay people. Acha tumsikize.
Nobody is born gay. Nobody. God is a God of order. Genesis chapter number 1, he made male and female.
Yeah.
You can't be following these young men who are dressed like women.
Yeah.
That is not content. That is an agenda from the enemy. Imagine a fellow man calling another man to say goodnight. Hey bro, I just called to say goodnight. And then you're breathing on their son. All these movies, and let me tell you how they are doing it. Me, I stopped watching Madea. I stopped watching Madea.
Really? Why?
Why?
Mm.
It's because when a 12-year-old boy is watching a man who is 6 foot dressing like a woman, and you realize when you dress like a woman, you have to talk like a woman.
Yeah.
From 12 to 17, 5 years of constantly watching that. Do you know the gay character is usually the very good character? He's usually the likable one.
Mhm.
Even some of these so-called celebrities who dress
Okay, so hiyo ni kitu moja.
Mm. Yeah.
You're not 12 years old.
Yeah.
I don't watch Madea not cause of anything, but cause I just don't find it funny. Najua.
Mm-hmm.
But kusema that so
Me, I watched Madea. Madea ilitoka hizo matuo something, eh? But of course me and maybe nili hiyo time ikitokea I was in my prime. I was in my prime, like fuck anything. Unajua ni ile tu unapita tu na just crossing the nini, zebra crossing na uko na hurdle out of nowhere.
Yeah. But anything hetero.
But I didn't know, no, yeah.
Lazima put hetero jo. Yeah.
I didn't look at her and maybe akanipatia vibe ya kumuondoa. Mi niliona tu huyu ni mother mwenye kwa situation and she's funny as hell. Ama I didn't see, okay, maybe Burale watched and he saw Tyler Perry. Me, I saw Madea. Mi naona tu ni mother mzee.
Yeah.
Yeah, like she had nothing going on for me. It was complete humor.
Yes.
Mm.
Okay. So mimi I have a problem when people just bash something that has nothing to do with them.
Mm.
And this is how I look at it.
Mm.
As a Kenyan, sijai wake up any day nikasema there's too much like rainbow stuff happening hapa Kenya. Unacheki? It's never been an issue. It's just one of those non-issues. I'm more worried about what is Kasongo doing, what is blah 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 doing, and what is unaelewa? So that's why I found it to be weird. Like now in hindsight, when I look at that and then I look at his scandal, because like, okay.
But kuna part amenibamba mpaka anajua there's some certain breath ati sasa mtu sikia when you're telling a man good night usiku.
Alafu jiulize hiyo swali.
Ati is there any he's ako On the other end, at breathing.
I remember there was that prank.
I was like, hey, Buddha, umeingia too much into details. Me, have I ever told a man good night? I don't know, but maybe officially. Like, hey, poa poa.
Kuwa na usiku poa jo. Kuwa na usiku poa.
Yeah. Hey, maybe not on call.
You have to put some base on that. Kuwa na usiku poa.
Yeah.
Because pia cheki, cheki.
I don't even know how you're supposed to put it.
Cheki. Kuwa na usiku poa. Hiyo ni
But to the extent ya kujua ati there's some certain breath that comes out huko nyuma at the soundtrack.
Yeah.
Hey, that's too much details.
But ikikame to his story, of course, his story na divide wase.
Yes.
Kuna people who are mad at Rozina for this, especially people who look at who was his name? Because I'd talked about this. I'd said people would come out to protect him.
Yeah.
So anyone who looks at him as a hero and as this life coach will take it personally. Then kuna the rest of us who know there's nothing like a life coach. People are just full of shit. So kuna version zetu. But still, if there's one thing I've enjoyed, Joe, ni analysis ya Malcolm. Because I did my own analysis.
Charging.
Yes, but machaji na manyonyo is Joe. Hii ni analysis. Like anyone, mtu yote amewatch hizi vitu zote, utajua vile story uchange. Ushasikia vile usemaga ati unapatia huyu msee hii story inaenda hivi, alafu kipatia huyu msee hii story ina change kidogo. By the time inafika the fourth person.
Watu ni wapishi. Unajua sasa ukipatia hivi kwa like, umsa kuwa hizi spices ukaa naongeza hiyo.
Yes. Yeah.
Ukienda kwa ile anaipimp. So kila mtu anajaribu tu kupika meal yake poa.
Okay, wacha tusikize hii raya tu. Hii yake ilikuwa ile
Lakini machaji na manyonyo is huyo sister ya Mwakideu jo alichoma jo. Yaani ulichomea ex husband wako hivyo roho safi. Eh? Unajua kuela kwanza hakusema hii story yote vizuri. Wacha kwanza turudi nyuma. Kibe akisema ati huyu jamaa ako na msolo mwingine wazimu. Unajua mimi nikashangaa, kwani Kibe unasemaje huyu jamaa ako na msolo wazimu? Nikapata wote walikuwa ni mapasta wakipiga shughuli pamoja.
hiyo detail ilikuwa off.
Wakipiga shughuli pamoja.
Yeah, walikuwa wapigaje shughuli pamoja.
After complimenting each other's dick.
Understand hiyo? Because wasawa kuwatch hiyo kitu, Kibe alipatianaga hiyo story on Iko Nini.
Yes.
And but the way he put it is walienda pahali walikuwa na hangout na makuro.
Yes.
So kuna kuro alikuwa anaenda hapo anawaguzaguza. So kuro aliguza hii, akaguza hii, then ile alifika kwa ile raya akasema Burale fucking hii ni kubwa sana. So that's what happened. So hapa Malcolm I think alichukua tu an opportunity to slash dudes.
Yes.
Eh? Okay, wacha tuendelee.
Kumbe hiyo time huyu jamaa alikuwa ni msee wa kuromboseana jo kwa manini, kwa ma strip club. Eh? Sasa usitaki kujua mali hii. Burale alipatana nao Kwela. Unajua by then alikuwa bado ni Kwela, juu saizi ashakuwa mkoro, miaka chweza. Unaona? Sasa unajua saa ngori ilikuwaje kwa hii ndoa? Huu mkoro mwezi mmoja aja nini, hajadhombodhwa. So nashangaa, ai huyu jamaa hajanidhombodha aje jo. Na unajua Kwela usipodhombodha Kwela ataanza kunini kupiga uchunguzi jo. Kwela amepiga UDCI, amepiga UDCI akapata na laptop ya nani? Ya Burale. Kuingia kwa hiyo
Yeah, so hapa hii place ilinibamba pia. You guys unajua Sheng siku hizi si keep up jo. Siku hizi mnasema kudhombodha.
Ujaisikia hiyo kudhombodha?
Usikie zijo.
Kudhombodha,
Siku hizi mimi ni kabuda fulani jo. So kuna hizi.
kuthegetha, unajua ni kisapere?
Yeah.
Kuthegetha, like kudhombodha drill.
Yeah. Yes.
Drilling.
Oh. Kudhombodha ni kudrill jo. Okay, si kwa.
Ama tumekutwa tu kuchimba chimba hivi.
Yeah.
Yeah, yes, in those can double up.
Okay, sawa.
Yes.
So wacha tuendelee na historia ya kudhom.
Saa kudhombodha. Umejua saa kudhombodha, eh? Hajadombodha kwela.
Yeah. Umejisikia tu siku hizi jo ni kamokoro fulani. Acha tuendelee jo.
Chweza. Okay.
si akapata na laptop ya nani? Ya Burale. Kuingia kwa hiyo laptop unajapata na nini mtu wangu? Mamsolombo aina tofauti, zile refu refu, konda konda, zile zimepiga kona. Anashanganiaje hadi za wachinku. Huyu msee anatumiaje mamsolombo? Jo akaenda kukuja kumuuliza ni aje Burale jo.
Sitadanganya wase. Mimi on Saturday I did a few things on Saturday. Yes. Number one thing that I did is niliamka around saa 6. Kwa tulikuwa na live, na live ilikuwa late.
Yes, yes.
So kuamka saa 6 nikaingia kwa YouTube. Kupata YouTube, what do I find? Algorithm yangu imeniwekea hapo juu kabisa. Because nilikuwa nimewatch Mwakideu akiwa na size 8, so algorithm ikaniambia Mwakideu na Rozina. So nikachekio title ya this was the biggest mistake in my life. So nikashindwa, huyu Rozina Mwakideu, kwani Mwakideu alioa ex-wife wa Burale? Mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Then I decided to watch. So after I watched that, the next thing that niliwatch ni Burale akiwa na Mwakideu. So niza kuambia ile interview niliwatch yote, hakuna place yoyote jo kuna stori za kuangalia deki za wachinku. So hiyo kitu ni bamba na hii raya. Unajua ile added for dramatic purposes.
Mamsolombo. Ati zenye zimeenda zikapiga kona.
Kae.
Ati hadi saa chiko.
Sije za wachinku na shati zile fupi sasa. Tunajitarada.
Hakuna kitu wanaacha.
Nilikuwa nataka zote refu mpaka za wachinku.
Hizo tabs, eh?
That was funny, man. Wacha tuendelee.
Huyu msee anatumiaje Mamsolombo? Jo akaenda kuja kumuuliza ni aje Burale jo. Mamsolombo zinafanya nini kwa lapi yako? Huyu jamaa akasema hapo hivi inakaa nimehakiwa, watu wakanitumia picha zao mamzigi jo.
Usikia hiyo tu. Nimehakiwa.
Umehakiwa.
Hiyo najenza kwa hata mwenye unaambia wife wako hivyo, I was hacked.
Yeah, true. You are hacked now.
And you can't write hacked. Sikia, can't write hacked without D. Okay.
Lakini kweli akashangaa jo. Ai. Wakatulia tena wiki mbili tena apigwi nini mechi. Tena akaenda tena kwa hiyo lapi. Unajua ya Burale amelalisha, unachaji tu lapi yako hivyo. Kule anakuangalia jo anapata ai. Kumbe pia huyu jamaa anatumianga pia yeye, anatumia save picha yake ya nini ya Msolombo jo.
So hiyo pia detail haikuwa. Ila ya kitu ma nudes. Hakukuwa na place yoyote ati inatumaga nudes.
Ati,
Na ilikuwa tu ile ati ya udem alipataga hizo ma web page iko na hizo picha. Alafu I think she meant also social media. Unajua, like social media ila iko inaingia kwa hizo social media za hizo vitu. So that's what she said. But I loved this Malcolm version. You know why? Because it's comedy, man, and it's some funny shit. Wacha tumalizie.
Kwela kona hapa hizi kajo. Na tena anaangalia utumia nani wa Msolombo, usitake jua. Unaona? Ndio maana kule akaona ni aje, alafu ujue kitu moja, unajua Wataita Wakamba wako na damu moja. Lazima wadhombodhwe. Kula haja dhombodhwe aje na huyu jamaa atumia naje Mamsolombo, ikabidi amezidi jo. Usitake jua.
Imecheki jo.
Yeye ndio aliinua.
Yeah, jo. Dem ndiye alijitoa jo.
Juraya inui. Juraya inui.
Yeah, jo. Raya inui jo. Yeah. But kuna watu wameitetea. Pia I guess kuna watu watataka maybe we do that version. Kuna huyu boy anaitwa nini? Anaitwa Brian Oduor. Alitetea hii raya. So sijui kwa nini alimtetea, sijui kama ni unajua sasa raya kai hutetewa na wase wale nini? Naitagwa nini jo? Raya hutetea other men, unajua?
Yeah.
Like so hii raya ilikuwa like you should have protected your fellow man. We all have our past. Nah. Like I have a past and nishafanya vitu zingine. Kuna madem wakitokea waseme Mwaf alishanitandika, nitakuwa hapo nikitoa press conference. Hapana, najua yeye anakaa hivyo lakini si mimi niligusa hii. Usha notice tuko na past ya ugly girls.
Yeah.
Najua si ati kila dem uli hit alikuwa certain level. But past ya dudes, that's not a past.
Kuna ingine hata
Najua that's not. Alafu pia 10 years ago, asona bonga ni kama 13 years ago ni kitambo. Mwambiaga watu like wajukunga ile time nikisema nafurahia ngoma fulani inaitwa Asshole ya Atmosphere. Mseka mi raia unichukuaga kama asshole, najua, because I never tell people what they want to hear. Try kuimagine mimi kama mwafu kutokee evidence that at some point nilikuwa nimeingia kwa website ya watu wa jinsia moja. Kuna raia itataka kujua till happened 20 years ago.
Wazinjika.
So history ya past inaingilia wapi? Kuna vitu,
Hata kama ile happen in your starehe days, you guys.
yes, kuna vitu cheki.
Kama uli open page hivi manually ukakaa hapo.
Yeah. Na nikastay hapo. Unajua unaweza hey, nini, nini? Lakini yeah.
Mwafu na mamsolombo.
Si ndio jo? So wacha tusikize hii raya, cause kuna watu wataka, kwa nini, why not protecting your fellow man? So wacha tusikie how you are supposed to protect our fellow man.
How do you sit down with your sister to discuss your sister's ex publicly, you as a man shaming another man, and you're good with it, and you let your sister even say that that man was watching ngwatis of other men?
Yeah. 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 Mm. Imagine. Yeah. Yeah. Yeah.
How you, Alex, wherever you are, the way you're seated, in this world, men are supposed to take care of men.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
What the hell are you doing?
Yeah.
Did you just sit down and curate this thing for the views?
For the views. That's just clout chasing.
You put down a man, you beat him down when he was worse. All of us have a past.
Mm-hmm.
Hakuna kitu kama hiyo.
This is not a past. Tusimisuse hiyo jina. All of us have a past, yes, but not that past. Not all of us have that past. Alafu where did we come up na hii story ati men are supposed to protect men?
Kuna pasta fulani nisikiaga akiambia, akiurge waumini wake, anaambia unakuja kuokoka, don't usiseme vitu hapa that might incriminate you, sitakusupport.
Yeah.
Unajua naweza kuwa pale, unajua nilikuwa na nakatakata watu, niko like, hey.
Ulisikia hii fala inaitwa nani hii, Pasta Ng'ang'a ilisema ati kuna siku amenajisi de moja wakiwa watu wanane, afu watu wana clap. Chigila mwambia kase religion fanyaga watu wanadu kipumbavu.
That's not a past.
There is a past, there is a past, and there is
Yes, that's a crime. Unajua, that's a crime.
that's a crime, and I don't care that you needed religion to stop committing your crime.
Yeah.
You are an evil human, unaneed kuwa jela. Sorry, sikuwa nimeokoka, nilikuwa na najisi watu juu sijaokoka. Hiyo inafaa kuwa defense.
Yeah.
Kama tunaweza forgive huyu msee juu aliokoka akaacha kunajisi, then mtu anafaa kuenda pale kotini, unaambiwa wewe umenajisi watu jana. Uko tu sikuwa nimeokoka jana, sasa nimeokoka. Sawa judge, I'm a different man, niachilie sasa.
A different man.
Watu walikuwa na clap hiyo shit ya nani huko, ilikuwa na trend hii weekend, hiyo story ya nani anaitwa Pastor Ng'ang'a.
Yeah. Hata nimeona nani? Nimeona huyo charge alikuwa, I think alikuwa ame react to it.
Yeah, ni puzi kabisa najua, but wacha tuendelee kidogo na ira ati men are supposed to protect men.
Malcolm pia.
Hii ni upumbavu jo. Alafu unajua su act like it's not a man's world. This is a man's world. Women have it much rougher than sisi. Yes, do we have it rough? Yes, financially. Women wakienda out here, it's not just finances. There's a dude anatry kuwa najisi. There's all this crap that happens. Unacheki, ni hard sana usikie mademu ametokea, mademu wanane wakisema walinajisi msee mmoja. It's one of those things that nini. So kwanza kuput men and women at the same level, musemaga like if women have it easy, would you change your gender ukuwe mwanamke? Would you take womanhood if you are offered that? Saizi nini, Yesu Kristo akukujia kuoffer 1 billion shillings but akuturn into a woman immediately, are you taking the billion shillings?
Okay, let me cry in the toilet, you guys.
That's how much being a man. But
Because I've actually asked some few ladies and maybe they might come for me ukiniuliza, hey, why unasemaje about sisi hivyo? Shauliza like mile tu na bokanga tu different, like given a choice, would you want to be a dude maybe in the next life? So most of them say yes.
Yeah, where you would want to be a woman in the next life?
No, of course. No.
Damn. Okay, wacha tumalizie na hiyo. Wacha tusikie hiyo.
But that was Burale's past.
Yeah.
How do you sit down and take revenge publicly with your own sister?
With your own sister. So look at it from the behind the scenes things. Ati sasa, what are we going to talk about? Oh, Burale, go deep, go dirty.
Yes, ingililie wo jamaa.
Yeah, make it as horrible as possible.
My respect for Alex Mwakideu has gone from 10 to 0.10.
Real quick.
Okay, and if I'm Alex Mwakideu, I'm like, fuck you, I don't give a fuck.
Okay. 0.10 you got.
Yeah, hii story tuache kuambiana story zingine. Kuna past. Which past can I justify? I can never justify past ya nilikuwa na najisi watu. I can never justify past ya, like, what sort of past would I justify? I can justify a past of I used to drink, sindio, and neglect my family. Nacheki?
Yes.
I used to be the sort of person who I nilikata all my family responsibilities and I wanted everyone to nini.
Yes.
I used to be mean. I used to enter a room and I'd shout at people, put them down.
Yes.
That's a past.
I used to drink, cause chaos.
Yes. Unacheki? Yes, cause chaos and all that. Or even I used to be sober and an asshole. Unacheki?
I used to be a con man.
Yes, but I used to najisi. I used to kuua watu. Alafu now all of a sudden ati now nilikuwa na lala na maboy. That's not a past.
Yeah, okay, that's at we move.
Alafu ingine tena gani tushaisikiaga ile raya ingine ati nilikuwa nalala na kuzo yangu juu sikuwa nimeokoka. Hizi ni upuuzi. Hii ni kuanza kuput like sasa sisi inamaanisha sisi cheki mi kama atheist, then I have a clean slate, 'cause the fact that sijaokoka nafaa kuwapa na kati ya kuzo yangu niko, najua sijaokoka, yeah, sijaokoka. Nacheki the fact that sijaokoka, yeah, like it's nonsense history ya alafu ati oh, men have to protect men from what?
Ama una run train huko. Ama yeah.
What are we protecting each other from?
But I've also heard but hii part ingine wanasema ati she was bitter, ama she's still bitter.
I've seen unajua sasa TikTok ime open up space ya watu kuvent tu. Ama wanapatiana some dark secrets that they wouldn't have on maybe other platforms. No, si hata other platforms. Other times in life. Tuseme sana siku za kitambo. But siku hizi naonanga they talk and they laugh about it.
Yeah.
Would you say that they're still bitter? Ama they want to go back to that guy?
Yeah.
Ama there's something they missed?
Alafu unajua hii kitu ni pattern, Ian, pattern recognition.
No.
Nini Wachera comes out years before, says I offered this dude vajj, he said no, sindio?
My nini. Yeah.
Alafu another woman, Rozina, comes years with a different sort of story, different sort of story.
8 years later. So this 2004 5.
Yes.
Na kama waliachana 12 years, 13 years ago, that's 2012.
Yes. Hiyo nani haizi kuwa 204, ilikuwa pia haikuwa kitambo hivyo, ilikuwa a few years, maybe 6 years ago, 10 years ago.
So this like
Haikuwa that unaunderstand, ime happen in the past 10 years. Ira yeye haikuwa anyone before 10 years ago, hatukuwa tunaijua sisi.
Tu anasema alimechana na huyu Caesar Mwakideu for how long ago?
Or 12, 12 years, 12 years, 13 years.
12 years. Nasema nani? Nasema ile time alimit nini? That was 04 05.
I don't know.
Si anasema hivyo kwa video.
Yeah.
Yeah, it was 04 05.
Yeah. Okay, sikusikia hiyo part jo.
Yeah.
Okay, mi ndio na damn.
That's hiyo ndio part inaanza. Like it was 2004, 2005, sijui in the height of feminism, anataka kuonyesha kila mtu ako na gari.
Oh.
No, kila ati ako successful, so she wanted to buy gari.
Okay, wacha tuisikie hiyo intro. Hiyo iko kwa intro.
Yes.
Oh, mi najua basi sikusikia hiyo part 'cause nilikuwa nafikiria this evil behavior zilianza majuzi jo.
Z.
Okay, wacha tusikie hiyo intro.
That's 204.
So, my con story. I feel like it's so average, but then it really got me in the gut, right? In about 2004, 2005.
Damn!
Yeah.
Damn, dude.
So nakwambia alipatana 8 years later. Alipatana Caesar Mwakideu 8 years later.
Alafu udem anakam, damn, alafu she's damn, okay. Yani tutajaipenda vajiji.
You guys, for the last 20 years.
'Cause I think he's around 51 right now, sindio? So if he's around 51, if we go to 204, 204, this is 21 years ago, eh?
Akona mtoi?
He was around 30. 30 bado nilikuwa na steady guy. 30 nilikuwa na steady, design nyingine nilikuwa nane. By 35 ndio nilianza kupataga dick discipline. And I had to literally talk to my dick like, sitaki shida na wewe. Sasa kutoka leo tunaishi kama watu wanapenda Yesu Kristo. Umesikia? Sasa tunafanya tu hivi nje, hatuchezi nje. Lakini ukisikia kama kuna pressure na nyonga wewe. Cheki, mpaka naua.
Ndio, bado bado ya damu.
Yeah. So hivyo jo.
Yeah.
Damn, sikuwa najua jo. Mimi unajua vile umesema 4 5, I was like, nah, that can't be possible.
Yeah. This nakwambia this wamepatana ni span ya 8 years.
Na hii si ndio time ira iko na hangout jo na kina Kibe jo.
Yeah.
Hiyo siku bora iko napenda bajeje. Damn, man, this Kibe dude needs to come out and tell us how, man.
Ama hiyo part yenye aliona. No, alisema hiyo part walikuwa kwa broth ni strip club ama ni walileta some strippers.
Yeah. Alafu kumbuka
Ama aliona Msendes wapi? Msolombo.
hiyo Msolombo seli hiyo alikuwa sijui kwa club fulani. Alafu tukimalizia, one thing lazima niseme, mi na Ian tushaipatianaga story ya kuna mse tulikuwa tunajua, a cool, very cool dude, still a very cool dude, and we used to wonder, girls used to throw themselves at him. I never wanted to hit it till baadaye tukakuja kuunderstand that hakuwa straight. Unakumbuka? Hatuwezi mtaja out of privacy yake. Was a very cool dude. What ended up happening, we discovered he never liked girls. Because I can guarantee you, any dude that likes girls is not walking away from Vajeje. I don't think mademu understand mse straight jo. Like tunapendaga ile kitu jo. Mi nishadu vitu zingine Ian mukaga chini hivi, vitu nilidu in my 20s. You guy, nishahepesha kitu fulani jo mpaka masai za Karen, alafu bado ikanikazia jo. Nikarudi tu home nikanyonga nikalala. Unacheki? So kuona hii raya mademu anaithroia haijisikii. Hakuna self control kaa hiyo. Hakuna self control kama hiyo. Self control inakuwaga umeomba dem akasema no. Since una believe in consent, unajua no means no, kalenga. Lakini ati dem anasema yes, wewe ndio unasema no.
Ati na uko honeymoon jo.
Na uko honeymoon.
Honeymoon ni honey, ni kuitana honey, honey pot.
Zijo.
Unajua honeymoon was just designed watu waokotane.
Kuna zingine jo. Yeah.
Na hii ndio sasa sinakwambia jo, hizi raya zinajiita atheist in Kenya. Kama watu wanashindaga kwa nini sikaagi chini nazo, ni jo pumbavu kama hii.
Sasa hizo
'Cause any atheist anafaa kuwa na believe in the scientific way, na the scientific way inajuaga jo katembee katembee jo, it's about reproduction jo.
Life must continue. Reproduce.
Yeah jo. So but yeah, hii ilikuwa like our reaction to other reactions. And yeah jo, yeah, najua acha tumalizie jo nikikuuliza jo, ndio najua naingia kwa zile sites ushawacha wachinku jo.